Ndugu viongozi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili, ni furaha iliyoje kuzungumza nanyi katika siku hii adhimu ya maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani. Maadhimisho haya yanafanyika kwa mara ya tatu tangu kutangazwa rasmi na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO mwezi Novemba mwaka 2021. Ni fahari kwa Tanzania kuwa sehemu ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili yenye wazungumzaji takriban milioni 200 ndani na nje ya Afrika. Kiswahili kimesambaa kwa mapana na marefu, kutoka Japani hadi Marekani, kutoka Finland hadi Afrika Kusini. Kiswahili ni lugha tunayojivunia. Tunapoadhimisha siku hii muhimu, tunatambua mchango mkubwa wa wadau wote wa ndani na nje wa kukikuza na kukieneza Kiswahili ambacho sasa kinatambulika na kutumika kikanda na kimataifa. Kutangazwa tarehe 7 Julai kama siku maalum ya lugha ya Kiswahili duniani ni miongoni mwa matunda ya jitihada hizo. Nafarijika kwamba juzi tarehe 1 Julai 2024, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja lilipitisha azimio la kuitambua tarehe 7 Julai kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili. Ninawashukuru wote mliowezesha kufikiwa kwa uamuzi huo. Aidha, napongeza kauli mbiu iliyochaguliwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili kwa mwaka huu 2024 ambayo inasema Kiswahili, elimu na utamaduni wa amani. Kauli mbiu hii inaakisi historia na umuhimu wa siku iliyoteuliwa kwa ajili ya maadhimisho haya ambayo ni tarehe 7 Julai, siku ambayo miaka 70 iliyopita Chama cha Ukombozi cha Tanganyika African National Union TANU kiliazimia kwamba Kiswahili kitumike kama lugha rasmi ya kuwaunganisha watu katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Baada ya ndoto ya waasisi wa TANU kutimia, miaka 7 baadaye, Kiswahili kilitumika kujenga taifa lenye umoja, uhuru na amani vilivyodumu hadi leo. Kiswahili kilitumika pia katika harakati za ukombozi wa Zanzibar, Kenya na nchi nyingine Afrika. Nitakuwa sahihi nikisema Kiswahili ni lugha ya ukombozi, ni lugha ya umoja, ni lugha ya amani na ni lugha ya biashara. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu kote ulimwenguni kukitumia Kiswahili katika kukuza mtangamano, kujenga na kulinda amani na mshikamano, kufundisha watoto na vijana wetu elimu na maadili mema na kukuza biashara miongoni mwa nchi zetu. Kiswahili ni fursa ya kufanikisha malengo ya maendeleo ya nchi zetu, bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla. Nawatakia maadhimisho mema ya siku hii adhimu. Asanteni sana.